Kwa majina naitwa mwalimu kocha Emmanuel Zayumba, kocha wa Ruangwa Queens. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama, na matokeo ya mchezo ndio tumeyakubali kwa sababu mpira una matokeo matatu: suluhu, kufungwa, kushinda. Kwa hiyo sisi tumepata tokeo la kufungwa, ni sehemu ya mchezo. Mimi naamini tulicheza vizuri, game plan ilikuwa nzuri, sema tu umakini wa wachezaji, defense yangu line haikuwa sawa, ndio akatumia makosa kuweza kupata magoli mawili ya kwanza ambayo yametushinda kuturudisha mchezoni. Lakini naamini tumecheza vizuri sana, vijana wangu ni wadogo, wanaweza kupambana, wanafundishika, ni wachezaji ambao mimi naamini tumekaa kwa muda mchache sana, lati tungepata muda wa kukaa kwa muda mrefu tungefanya kitu. Mimi nashukuru la kwanza tumebaki ligi daraja la kwanza, yalikuwa ndio malengo yetu ya kwanza. Malengo yetu ya pili yalikuwa ni kwenda mbele, lakini tumeishia hapa. Tunamshukuru Mungu kwa kile Mungu alichotupa ndicho riziki yetu.
Sasa
Labda kwa wewe unaweza kutuambia sasa unaizungumziaje ligi ya wanawake na katika kituo hiki cha Mwanza? Wewe umeionaje kwa sababu umefika mpaka robo finali?
Ligi ni nzuri, ligi ni nzuri. Changamoto ni sehemu ndogo ndogo zipo katika michezo. Hata kwenye Premier League kuna changamoto, ni sehemu ya michezo. Kwa hiyo zipo changamoto ndogo ndogo, na naamini kwamba zili ligi itakapokuwa inaenda kuchezwa ndivyo changamoto zitakuwa zinazidi kupungua.
Wapinzani wako walikuwa bora katika eneo lipi ambalo limekupa wakati mgumu kama mwalimu?
Mimi nasema hawakuwa bora, hawakuwa bora. Kwa sababu kucheza nimecheza mimi, ball possession kama kuna watu wanafuatilia mpira mezani mimi nimechukua ball possession. Shida ilikuwa wamecheza walivyopata ni counter attack. Counter attack ni tukio la kujibu shambulizi ambalo linaweza ukawa uko katika umakini ama haupo katika umakini na mtu akaiconvert ile shambulizi likawa goli. Na ndio nafasi walizozipata, kwa sababu sijaona kwamba wanapiga pasi wanapasiana wanatoka, hamna, kwamba wamepata nafasi ile ndio wamezitumia. Shida walikuwa na mchezaji ambaye anaweza kutumia nafasi. Yaani unaweza kuwa na wachezaji lakini ambao hawawezi kutumia nafasi. Mchezaji alikuwa naye ni mzuri, nimemuona kama mwalimu anaweza kutumia nafasi, na ndio maana baada ya kugundua haraka haraka basi nikampa mtu atembee naye. Alikaa kapuni, hamkumuona tena kucheza mpira aina yote tena. Kwa hiyo hilo ndio walichotumudu, kwamba walitumia mistake yetu ambayo tumeifanya, wakajibu shambulizi na ikawa magoli.
Bwana, asante, kila la heri.
Asante sana.